Basi kuna mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ambayo ni ya kukatisha tamaa. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni leseni somo la 13, kuashiria kuwa tumefikia tamati mwa robo hii, na kuanzia wiki ijayo tutakuwa tukiangazia robo nyingine. Kabla ya kuanza tuweze kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutuongoza tangia tulipoanzia leseni ya kota hii mpaka sasa tunaenda kufikisha tamati. Roho wako amekuwa pamoja nasi. Mungu wangu, kama kuna kitu tumewahi ongea hapa ambacho si akiendani sawasawa na mapenzi yako, tusamehe, na Roho wako Mtakatifu azidi kuyanyunyizia yale ambayo ni ya manufaa kwa watumishi wako maji, ili aweze kutuandaa katika ujio wako wa mara ya pili. Katika jina la Yesu Kristo naomba hata na kuamini.
Amina.
Amen.
Kama vile ambavyo nilisema, somo ni la 13 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni Yesu ndani ya Kalibu, na ikiwa ni katika wiki ya Septemba 17 hadi Septemba 23. Lakini kabla hata kwenda katika mada ya wiki hii, tutaweza kuanza na vile ambavyo tulianza. Mwalimu, sijui kama unaweza ukatupisha, tulianzia wapi, imekuwaje kuwaje mpaka tunajikuta tamati?
Tulianzia mwalimu katika karibu ya mchungaji, na hiyo mchungaji ni Yesu.
Naam.
Na hapo tuliweza kusoma katika kitabu chake cha Zaburi.
Naam.
Zaburi ilikuwa Zaburi 23. Tukaweza kusoma yote na nitaweza kuirudia pia leo. Kwa hivyo nitaweza isoma ni katika kitabu chake cha Zaburi 23 kuanzia 1, ni aya 6 tu pekee. Inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza kando, na maji ya utulivu uniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapoipita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo la fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Naam, katika aya ya 3 tumeweza kusema huiuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa hivyo tuliweza kuona maeneo kadha wa kadha katika njia ama katika safari ya Mkristo. Na tukaweza kusema kuna wakati mwingine labda Mungu ndiye anakuongoza katika maeneo hatari, kwa sababu tuliweza kusema katika mchungaji huyu yuko pamoja na kundi lake ambalo analiongoza katika mahali penye lishe.
Naam. Na kondoo zake. Naam. Lishe bora.
Lakini hata pale mahali penye lishe haimaanishi hakuna hatari. Kuna hatari ambazo mchungaji lazima aweze kuzipitia, ndiposa kuna mbwa mwitu, kuna mambo mengi ambayo lazima aweze kukumbana nayo.
Lazima kuna mbwa mwitu pale. Naam.
Na tuliweza kusoma naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Na tuliweza kusema Mungu yuko pamoja na sisi siku zote, ingawa labda hatuwezi kumuona. Na tukaweza kusema pia hatufurahi kwa sababu ya yale ambayo tunayapitia, bali kwa kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi.
Yupo pamoja nasi. Naam.
Na tukaweza kusema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote. Kwa hivyo tunaona wema wa Bwana na fadhili zake zinamfuata mtu yule ambaye anamtumainia Bwana siku zote.
Kila siku. Naam.
Nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele.
Naam.
Na tukaweza kuendelea na masomo yetu. Wiki ya pili ilikuwa na mada inasema karibu zinazokuja, 3 tundu la ndege, kuona uso wa mfua dhahabu, joto kali sana, kujitaabisha kwa nguvu zote, tumaini lisilo lisilotetereka, kumwona yeye asiyeonekana, maisha ya sifa, upole karibuni, kusubiri karibuni, kufa kama mbegu, ambao tuliweza kuiangazia wiki jana.
Naam.
Tulisema lazima tuweze kufa yale mambo yetu ya ambayo pengine hayaendani sawa na neno la Mungu, lazima yafe tuweze kupata kuhuishwa upya ndani ya Yesu Kristo.
Naam. Naam. Kweli.
Na wiki hii ni Kristo ndani ya Kalibu.
Kristo ndani ya Kalibu.
Tutaenda moja kwa moja hadi fungu la kukariri ambalo linapatikana katika kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 27 aya ikiwa ni ya 46.
27:46 Mathayo inasema hivi: na kama saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kwa hivyo ni kana kwamba ni swali ambalo alikuwa akiuliza, mbona umeniwacha?
Naam.
Kwa hivyo tuweza kuangalia dondoo ya muktadha huu ambayo inamzungumzia Yesu pale msalabani.
Naam.
Kumbuka mwendo wa saa 9 kuna ile kafara ya mwisho ambayo ilikuwa ikitolewa.
Kweli.
Na kumbuka pale ambapo Yesu anakufa,
Naam. Ilikuwa kafara ya mwisho.
kuna yule mchungaji ambaye ni kuhani, alikuwa tayari kutoa ile kafara.
Kafara. Naam.
Tunajua kisu kilianguka chini, mwanakondoo akaweza kutoroka, kumaanisha kuwa sasa tunaweza enda patakatifu mno
Nali. Naam. Kupitia kwa Yesu.
kupitia kwa Yesu pasipo kupitia mtu yeyote mwingine.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza enda moja kwa moja.
Kweli. Na lile nini liliweza kupasuka mwalimu, lile pasia.
Pazia likakatika mara mbili.
Naam.
Kwa hivyo kuna umuhimu katika mambo haya ambayo yaliweza kutokea pale msalabani.
Kweli.
Naam. Kwa hivyo kila tunapolitazama suala la mateso, swali linakuja, je, dhambi na mateso vilianzaje? Zilianza vipi?
Dhambi na mateso.
Naam.
Dhambi ilianzia tu pale punde mwanadamu alipoamua kumwasi Mungu.
Naam.
Alipoamua kumsikiliza Ibilisi, hapo ndio dhambi ilianza. Na hapo hapo vikaambatana na mateso.
Naam.
Sababu pasingekuwa dhambi, hakungekuwa na mateso.
Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo yaliweza kutokea ama kujiri baada ya mwanadamu kula tunda, kwa sababu tunajua kuna matokeo ambayo yalitokea.
Kuweza kuanguka dhambini.
Kwa kila tukio kuna matokeo.
Naam.
Kwa hivyo tukaweza kusema ni viumbe huru walitumia vibaya uhuru ambao Mungu alikuwa amewakirimia.
Uhuru wao. Kweli.
Kwa hivyo Mungu hakutaka tuweze kuwa kana kwamba sisi ni robots.
Naam.
Alitaka tuweze kuwa na uhuru wa kuchagua. Na tuliweza kutumia vibaya uhuru huu wa kuchagua kwa manufaa ya sisi wenyewe.
Kweli. Naam.
Nakumbuka pale ambapo tunasoma katika kitabu cha Warumi 8:7 ambao tuliweza kusema nia ya mwanadamu ni kutenda maovu.
Mabaya, naam.
Lakini tunaambiwa inafaa tufe ndani ya Yesu Kristo akaweze kutuhuisha tukaweza kuishi maisha ya kiroho.
Utaua. Naam.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni siku za awali, ambayo kidogo inazungumzia maisha ya Yesu pale ambapo anazaliwa. Sijui kama Yesu alizaliwa mahali pa kupendeza ama inakuwa vipi.
Yesu hakuzaliwa mahali pa kupendeza mwalimu.
Naam.
Kumbuka alikuwa tu mwana wa seremala.
Kwa hivyo jambo la kwanza alikuwa mwana wa seremala.
Kwa hivyo hiyo ni tunatarajia ni hali ya kimaskini.
Kwa hivyo tabaka lake lilikuwa la chini.
Naam.
Naam.
Tunaona pale ambapo Mary anapo mpata yule mtoto anamweka katika lile hori la ng'ombe,
Hori ng'ombe, kwa sababu kulikuwa pengine hakukuwa na nafasi katika vyumba vya wageni, kana kwamba kulikuwa na msongamano
sababu vilikuwa vimehifadhi wale watu wa tabaka la juu.
la juu. Naam.
Tunaona tu yale mambo ambayo yaliyoendelea pale, wanajusi wanaongozwa na Roho wa Mungu, nyota inawapeleka mpaka pale, wanaenda na wanaweza kweli kushuhudia na wanasema mfalme wa Israeli ameweza kusaliwa.
Nyota. Naam. Unafikiria pengine ni jambo la kushangaza kuwa ni mamajusi ambao waliweza kufuata nyota na kuweza kwenda kule ambako Yesu alikuwa amezaliwa, ili hali wale ambao walikuwa wakijiita walimu wa dini na wasomi hawakujua wakati ambapo Yesu alikuwa akija.
Ni kweli na wasomi. Naam. Mungu anatumianga, naweza sema The least expected.
Kwa hivyo vitu vipumbavu vile ambavyo pengine tunaona havina manufaa, Mungu anavitumia.
Kweli katika usomaji wote wa hii leseni tumeona hata wale Mungu alikuwa anatumia, wote walikuwa watu ambao kwa mtazamo wetu wa ubinadamu na ubinafsi tunaona ni wadhaifu, lakini kwa mtazamo wa Mungu ni tofauti.
Naam. Naam.
Ndio tunaona pia akitumia wa mamajusi wanaweza kuenda pale na wanaweza kumsifu Mungu kwa mfalme aliyezaliwa pale.
Kwa hivyo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza aya 27 inasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
Kweli.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Naam.
Kwa hivyo hawa walikuwa ni wasomi, walikuwa wakisoma unabii, ndiposa hawakuweza kupitwa pale ambapo Yesu anazaliwa.
Kabisa. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna wale ambao pengine watajipiga kifua waseme wao ni walimu lakini hawasomi unabii. Kwa hivyo wakati ambapo mambo yanatukia hawana habari kabisa.
Naam. Naam.
Ukisoma kitabu cha Luka 2:27, Luka 2:22 hadi 24.
22 Luka inasema, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatokea na sadaka kama ilivyo nenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili.
Kwa hivyo tunaona huwa wawili ndio ambao waliweza kuwatoa.
Naam.
Kwa hivyo pia unajua katika kutoa ilikuwa inaashiria tabaka lao. Kwa hivyo Yesu amezaliwa katika tabaka ambalo tunaweza sema ni la chini sana, lakini yeye ndiye alikuwa mkombozi wa ulimwengu.
Yes. La chini sana. Naam. Wa ulimwengu.
Swali likaulizwa, jiulize, je, mimi mwepesi kiasi gani kuhisi uwepo dhambi zinazotuzunguka pote? Je, zinanisumbua au nimekuwa sugu kwazo? Ikiwa umekuwa sugu kwazo, je, inawezekana kuwa ni kwa sababu ya mambo unayoyasoma, kutazama au hata kufanya? Kwa hivyo hii ni tafakari.
Naam.
Siku ya Jumatatu ni alidharauliwa na kukataliwa na watu. Mbona unafikiria Yesu aliweza kudharauliwa licha ya kuwa alikuwa mkombozi wa dunia?
Yesu aliweza kudharauliwa kwa sababu tukiangalia maisha Yesu yote, mwalimu, watu siku zote wameshindwa kumuelewa.
Naam. Naam.
Walikuwa wanafikiria Yesu alikuwa akuja akuwe mkuu ama mfalme wa ulimwengu huu.
Walifikiria anakuja kukomboa wana Israeli kutoka katika pengine utawala wa Kirumi na mambo kama hayo.
Naam, walikuwa wanafikiria atakuja aweze kuangamiza ule uongozi wa Rumi, aweze kuwaokoa.
Naam.
Siku zote tu walikuwa, kwa mfano ukiangalia katika Yohana, kitabu chake cha Yohana, ni nafikiria ni 8:58, pale Yesu anasema, anaenda anasema kabla ya Ibrahimu nilikuwepo.
Ibrahimu nalikuwepo
Watu wote walichukua mawe, mwalimu, tayari kumpiga.
tayari kumpiga, ambayo inasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu
Naam.
asija kuwako mimi niko.
Naam. Nipo. Naam. Soma chini hapo.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Naam. Unaona, hao watu hawakuwa wanaelewa Yesu anasema nini, sababu walikuwa wamepofushwa akili zao na Mungu wa dunia hii ili wasiweze kuona utukufu wa Yesu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walikuwa wanafikiria Yesu kama mwana wa Mariamu. Hawakuwa wanafikiria Yesu kama Mungu, kama mkombozi.
Ama Yosefu. Naam.
Ndio maana unaona kwa nyakati mingi tu watu wengi wanashindwa kumwelewa.
Kwa hivyo tuseme pengine Yesu, unajua, ni yule ambaye tunajua uwepo wake ulikuwa ukionyesha dhambi zao, kwa sababu uwepo wa Yesu unadhihirisha dhambi za mwanadamu, na hao, pengine walikuwa wanataka kuzificha zile dhambi zisije zikaonekana, na vile ambavyo Yesu alikuwa akifunza kiujasiri, hawakupendezwa na hili.
Naam. Yes. Naam. Kabisa.
Kwa sababu mambo mengi yalikuwa yakikinzana na wale ambayo walikuwa wakiyafunza. Kwa hivyo uwepo wa Yesu ulikuwa ni kana kwamba ni tishio kwa wao, na kwa hivyo hawakumtaka kabisa.
Sana. Naam.
Lakini si kwa sababu Yesu hakuwa anatamanika, ni kwa sababu vile ambavyo umesema, mwovu alitaka kuleta giza kwenye nuru, kwa sababu alijua iwapo angewapatia nafasi wangeweza wote kuokoka.
Yeah, naam. Naam.
Kwa hivyo lazima angeleta kitu ambacho pengine kingeleta giza, ndiposa watu wasije wakauona utukufu wa Bwana.
Kweli. Naam. Naam. Kweli.
Naam, natumai hiyo ni siku ya Jumatatu. Tunasema Yesu watu hawakumpenda, watu hawakuweza, alidharauliwa na hata kukataliwa.
Sana. Kila mahali.
Nakumbuka na siku ya Jumanne ni Yesu akiwa Getsemani.
Naam.
Getsemani, kisa cha Yesu.
Naam.
Sijui kama unaweza mweleza msikilizaji kile ambacho kilijiri huko Getsemani.
Getsemani ni pale ambapo tunakutana na Yesu akiwa karibu sasa kuenda kusulubiwa.
Kwa hivyo wakati wa kusulubiwa ulikuwa unakaribia, ulikuwa unajongea.
Ulikuwa usha, naam. Naam. Na hapo ndo hii inajitokeza hapo alikuwa hii
Mariko.
Mariko 14:34.
Nimesema Mariko,
14:34.
kitabu ni cha Mariko 14:34. Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe.
Naam. Mkeshe. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua saa ishakaribia yake ya kufa. Na roho,
Kumbuka alikuwa na wale wanafunzi watatu.
naam.
Akawaambia, basi nyinyi mbakini hapa, endelea kuomba.
Na yeye akaenda pale pembeni.
Lakini anakuja anapata wako wamepiga usingizi kabisa, anashangaa, inakuwa vipi?
Hii ndio kuomba. Naam. Kwa hivyo na mwalimu, kitu cha muhimu hapo usisahau, Yesu alikuwa mtu mia kwa mia.
Naam. Naam.
Alipokuwa anasulubishwa alikuwa mtu.
Naam.
Angetumia nguvu za kiungu kujinasua hapa, sababu angezitumia basi kuja kwake kuzaliwa hakungekuwa na maana.
Nguvu za kiungu. Naam.
Kwa hivyo alikuwa anasikia uchungu na alikuwa anaogopa kifo, sababu hata wewe sasa hivi uambiwe kuna kifo, ile kukimbia utakimbia kama unaweza ni mingi.
Najua.
Na mwalimu Yesu, Mungu aliweza kumwadhibu Yesu kama mdhambi yoyote yule, kama vile mimi nikiwa mdhambi, kama yoyote alipewa lile nini ya dhambi inaitwa aje?
Naam.
Mshahara wa dhambi.
Naam.
Alikuwa apewe mauti.
Kwa hivyo alionja mauti kwa kila mtu.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo si eti Mungu alikuwa anamfanyia favor sababu huyu ni mwana wangu wa pekee. Hapana, hiyo iliachwa huko mbinguni, akaweza kuonja mauti kama mdhambi ili sisi wote kupitia kwake tuweze kupata ondoleo la dhambi.
Nakumbuka mara tatu Yesu anaenda kwa babake na kusema aweze kumruhusu, aweze kuja, aweze kumkomboa mwanadamu aliyezama dhambini.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo ni upendo usiokuwa na kina.
Kweli. Naam.
Mungu aliyesulubiwa.
Sulubiwa. Naam.
Nakumbuka amelaaniwa mtu yeyote angikwae kwenye mti. Kwa hivyo kwa kuonekana hivi ni kana kwamba Mungu, ni kana kwamba Yesu alikuwa mtu ambaye amelaaniwa.
Msalaba, naam. Alitiwa laana.
Sasa inakuwa vipi?
Yesu ambaye mwalimu, kuna mahali nilisoma tukiondoa Adam na Hawa, Yesu ndiye kiumbe, ndiye mwanadamu aliishi dunia bila dhambi.
Naam. Naam.
Sababu Adam na Hawa pia hawakuwa na dhambi mpaka pale walipojaribiwa na shetani na wakaweza kuanguka.
Walipojaribiwa na shetani na wakaifanya dhambi. Naam.
Lakini Yesu alimejaribiwa mara kadhaa, lakini hakuweza siku hata moja hivi kuanguka dhambini.
Naam.
Lakini hapa tunamuona akiwa amesulubiwa.
Naam.
Ni jambo la kutisha sana, mtu mwenye hana dhambi anasulubiwa kwa ajili yetu.
Kwa hivyo alifanywa dhambi.
Hapo wanasema ni Mungu. Kwa hivyo aliwekelewa dhambi, ama mwanakondoo mtakatifu alifanya dhambi kwa ajili yetu.
Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Wakorinto.
Naam.
Ya naam.
Ili tuweze sisi wote kwa njia nyingine, dhambi zetu mwalimu zote ziliweza kuangikwa pale msalabani kupitia ile damu ya Yesu Kristo.
Naam.
Kuna wale unasema alichinjwa ili akuwe ondoleo la dhambi zote zilizotangulia kuwekwa.
Naam.
Kuna hiyo verse ni vile sikumbuki. Kwa hivyo aliweza kukufia dhambi zote zilizotangulia kuwako na pia za kila mtu ambaye, unajua ukishatenda dhambi mwalimu, hii imekuwa past,
Naam. Naam, imekuwa nyuma.
nyuma. Naam. Kwa hivyo ukiipeleka kwa Yesu alishaikufia, ni wewe tu ulete sasa.
Naam. Anaifunika sasa.
Naam, wewe tu ilete afunike
Kwa hivyo unaileta tendo, anaifanyia tu tendo la kufunika.
kabisa.
Alafu kwenye jina lako anaandika sahihi.
Naam, na sisi wote anaweza kutufikisha mbinguni tukiwa watauwa.
Naam, kwa hivyo tumeweza kuona matukio ambayo yaliweza kutokea, tumeweza kuona pazia lilipasuka, kukakuwa na tetemeko la ardhi,
Naam, kabisa, kwa kuwa na giza,
wale ambao walikuwa kaburini wakaweza kufufuliwa,
na tunajua takriban wazee kadhaa
waliweza kufufuliwa katika Yesu akifufuliwa akisulubiwa msalabani.
ile siku. Naam,
Kwa hivyo tunaona mambo ambayo alikuwa akiyapitia. Kwa hivyo amesulubiwa msalabani kwa sababu ya dhambi ama kwa sababu ya dhambi zetu.
naam, dhambi zetu. Na mwalimu, hili ni hakika, huyu alisulubiwa alikuwa Mungu, sababu tunaona wale wezi wawili, mmoja aliyekiri kwamba ni alikiri kwa njia gani?
Naam. Naam. Wezi wawili. Naam.
Ni ya kusema mimi nimeiba, nasulubishwa sababu nimeiba, kwa hivyo nimekiri mimi ni mwi.
Afadhali mimi kwa sababu ya kosa langu. Ni mwizi.
Lakini huyu je, ametenda nini?
Huyu hana hatia.
Huyu hana hatia. Kwa hivyo kwa yule mwizi kuweza kukiri yeye ni mdhambi, aliweza kuokolewa na Mungu, ishara ya kuonyesha tosha Yesu alikuwa Mungu.
Nakumbuka pia hata katika kusulubiwa kwa Yesu bado alikuwa akizidi kufanya kazi ya uokovu.
Naam.
Alikuwa anajaribu pia kuokoa wanadamu, salvation.
Kweli.
Kwa sababu tunakumbana pale kuna ule askari ambaye jicho lake pengine
Alipiga mkuki.
lilikuwa limepofuka kidogo.
Naam.
Akipiga mkuki kukawa na maji yakatoka yakaweza kumwagikia.
Naam. Kumwagikia, naam.
Yule jamaa akapata kuona.
Na hapo hapo akaamini huyu.
Ila sijui kama aliweza kuamini ama hakuamini, lakini kulikuwa na ishara tosha huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Naam. Kweli.
Siku ya Alhamisi ni Mungu anayeteseka.
Naam.
Kwa nini Mungu ateseke?
Na hapo na uungu.
Kwa nini Mungu ateseke?
Mungu ilikuwa lazima ateseke ili sisi tuweze kuokolewa.
Naam.
Kumbuka mwalimu aliweza kuchinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwako, na sisi tukaweza kufanywa wake ili tuweze kuokolewa.
Naam.
Unaona hizo verse mbili vile zinaingiana.
Kwa hivyo kisa cha ukombozi si haikuwa an afterthought.
Si, naam, ilikuwa
Ni jambo ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kabla hata mwanadamu kuumbwa.
kweli. Naam. Kwa hivyo ilikuwa sasa pale kwa sababu kuna mahali nilisoma mwalimu kunauliza, je, Mungu alikuwa anajua mwanadamu ataanguka dhambini? Alikuwa anajua. Ndio maana kulikuwa kumewekwa msingi in case huyu mwanadamu akianguka dhambini kutakuwaje? Sasa uumbaji utapotea hivyo hapo.
Tunajua Mungu alimuumba mwanadamu huru. Kwa hivyo kulikuwa na uwezekano kuwa angetenda dhambi na Mungu mwenyewe anajua.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo mpango ulikuwepo pale kabambe tu, iwapo mwanadamu ataanguka, kulikuwa na mtu ambaye, kulikuwa na njia mbadala
Kweli. Naam. Ya uokovu. Na tunaona Yesu mwalimu ana kila mahali, hata kabla ya kuja kuzaliwa na Mariamu tunamuona pale kwa Wakorintho ni wa kwanza 4:10 pale anakuja na wana wa Israeli, alikuwa anaongoza kila hatua. Kwa hivyo ameishi, tuseme, naweza sema ameishi kuteseka kwa ajili ya binadamu, kumkomboa mwanadamu, mpaka pale anakuja sasa anazaliwa na Mariamu, tunaishi na yeye kama wiki jana tulisema pale sasa aliona kule kuwa kama Mungu hakuna hakushikamana na huo uungu, bali akaweza kukuja ili tuweze kuona kuishi na yeye kama mwanadamu na tuweze kuokolewa.
kumkomboa mwanadamu. Nakumbuka Mungu alikuja kuwa kielelezo.
Naam.
Iwapo Mungu aliyapitia haya, tunasoma kielelezo.
Naam.
Kwa hivyo mtu yeyote yule ambaye anafuata nyayo za Yesu, na kuna mambo pengine ambayo hataweza kuyaepuka.
Za Yesu. Naam. Kweli.
Ndiposa Mungu anasema Msiweze kuwa na pengine kufadhaika, niliyapitia haya.
Naam.
Kuweni wenye ujasiri, na nyinyi pia iwapo mtayapitia mtaweza kushinda.
Naam. Kweli. Kushinda. Katika Zekaria 13:7 context inasema Kristo akiwa badala ya mwanadamu alikubali kuteseka kutokana na haki ya Mungu. Aliona maana halisi ya haki. Mpaka hapo alikuwa mpatanishi kwa ajili ya wengine. Sasa alitamani kupata mpatanishi kwa ajili yake mwenyewe. Hapo ni pale sasa Yesu hako anaonja mauti, mpaka alikuwa anatafuta sasa mtu naye wa mpatani, alikuwa anatamania kungekuwa pia yeye na mtu wa kumshikanisha kwa ajili yake, sababu hapo Mungu alikuwa amegeuza uso wake ili aweze kuyapitia yale.
Kitabu ni cha Yohana 14:27 ambayo inasema, amini na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Na hofu. Naam.
Naam. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa leseni katika robo hii ya tatu.
Naam.
Kuanzia wiki ijayo tutakuwa tukiangazia robo ya nne.
Naam.
Natumai umezidi kubarikiwa. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kutuahidi kuwa pamoja na sisi ndani ya Kalibu. Mungu Baba, tunakuomba uweze kutupatia subra kwa mambo ambayo pengine tunakumbana nao katika ulimwengu huu, na ukaweze kutufundisha kuwa kama wewe, kwa sababu wewe ni kielelezo. Zidi kuwa na wasikilizaji pamoja na sisi, yale ambayo tumejifunza yakaweze kuwa ya manufaa katika maisha yetu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amina.